Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia bwana, kikiwa kinapewa nguvu kubwa mno na Helabet. Helabet, kampuni bora kweli kweli ya kubashiri ambayo inakupa fursa wewe ambaye utaichagua na kuamua kujiunga nayo, kwa sababu utakapojiunga tu na familia hiyo ya Helabet basi utapata kitita cha shilingi 300,000 za Kitanzania kama bonus. Ili ufaidike na uzipate hizo, hakikisha wakati unajiunga kwenye promo code yako uandike neno SALAMBA kwa herufi kubwa. Hapo utakuwa umefanikiwa kutengeneza okoto la kutosha kweli kweli kama bonus, na baada ya hapo sasa utanufaika pia na majamvi kutokea Jamvika na Salamba. Watakutumia majamvi bure kila siku iitwapo leo, na utaendelea pia kuenjoy maisha yako pamoja na Helabet. Karibu tuzungumze naye Dominic Salamba. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache haufanyi sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Dominic Salamba, habari za wakati huu bro?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki?
Mwenyezi Mungu anaendelea kutubariki.
Ndio, nitoe kodi ama nibaki nayo tu? Maana naweza nikauliza maswali mengine kumbe itakuwa na kukosea.
Ah, uhuru ni wako.
Huenda uliondoka, wengine ukuaga. Maana mimi nataka nikwambie bwana, pole kwa changamoto ya safari, lakini hongera pia.
Nafikiri safari ilikuwa ni nzuri, ni safari ambayo tumeweza kupita katika maeneo mengi, lakini pia ujue unapokuwa unasafiri katika nchi za watu, maana yake unatengeneza experience mpya, na kila safari ina faida zake.
Yes. Yes. Yeah, kabisa. Okay.
Kwa hiyo kwa upande wangu imeweza kufungua milango mingine ambayo sio muda mrefu watu watakwenda kushuhudia vitu vya tofauti kutokana na ujio wa safari.
Ndio. Bwana, Korea Kusini hapadanganyi bwana, umependeza siku mbili tu. Bwana, Korea ni Korea eh?
Asia wamejitahidi kwa vitu vingi na hasa kwenye teknolojia wako vizuri sana, na nafikiri tutapata nafasi ya kuweza kubadilishana uzoefu na wenzetu, lakini pia tukienda pale Japani wamekaa vizuri.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo naamini kwamba kuna vitu vingi tutafanya katika hii media, lakini pia tutakwenda kuwafanya watu waweze kuona kwamba wana sababu ya kutuchagua na kuwa ni miongoni mwa TV bora za online media katika Tanzania, kwa sababu inakwenda kufungua mashirikiano na maeneo mengine mengi makubwa na katika nchi za watu, kwa sababu sisi tunamaanisha tutanii.
Yes. Ndio. Bwana, sisi tunamaanisha na wala tutanii. Na ndio maana tunakukaribisha hapa tukiwasha kweli kweli. Takriban wiki nzima Dominic Salamba hujawahi kumuona tukipiga naye. Ni kwa sababu yeye alikuwa hayupo kwenye nchi hii, alikuwa kwenye nchi za wenzetu huko Korea, alipita Japani huko, kisha akarejea tena kwenye ardhi ya Tanzania na tunakiwasha kweli kweli. Salamba, nataka tutazame bwana Fadlu Davids na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ndoa yao bila kupepesa pepesa macho tunaweza kusema imefika ukingoni, imefika mwisho. Mwalimu, kwa taarifa ambazo niko nazo kwa sasa, yeye hatarejea Tanzania na mwalimu Fadlu ameshukia kule kule Afrika Kusini, na yeye ataunganisha kwenda Morocco kwa ajili ya kufanya mazungumzo na moja kati ya timu ambazo zinamuhitaji, na inasemekana huenda akawapa kipaumbele Raja Athletics Club, Raja Casablanca wengi wanaifahamu hivyo, kwa ajili ya kuifundisha, na sababu zinazungumzwa nyingi kweli kweli ya kwamba ukaribu wake na bosi ndiyo kaleta haya yote ambayo kwa sasa yamekuja kuibuka. Huu ndio mpira wetu wa Tanzania. Lakini ziko taarifa pia Salamba zinaeleza kwamba kocha wa Singida Black Stars, zamani Young Africans, Miguel Angel Gamondi huenda akatua pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Saga hili limekaaje na mambo haya yako vipi Domi?
Kwanza nafikiri nilizungumza hapa kabla sijasafiri kwamba miongoni mwa makocha ambao ninaamini, nafikiri ile clip itabidi muirudie kwa manufaa ya watazamaji, risiti yetu toe kwamba nilisema huyu kocha simuoni akifika mwezi wa 12.
Yes. Yeah. Inaitwa risiti. Akifika hata Krismasi.
Nilizungumza hapa na watu hawakunielewa.
Yeah.
Nilizungumza kwa sababu nilikuwa nina details mbalimbali ambazo nilikuwa nazo, ukiachilia mbali kwenye kazi anayoifanya, lakini pia nilijua mazingira yake ambayo alikuwa nayo. Unajua siku zote nimekuwa nikizungumza na wachache wananielewa, wengi wanakuwa wananichukulia kama mshabiki.
Okay.
Mimi sio mshabiki. Mimi kazi yangu ni kuzungumza football ya nchi hii, na ninapozungumza nakuwa namaanisha, na sitaogopa kuzungumza kwa maana kwamba eti watasema pengine kwa timu naichukia.
Yeah.
Ifike hatua tuweze kufanyia kazi mpira.
Okay.
Fadlu nilikuwa nauona mwisho wake muda mrefu. Nilianza kuona Fadlu mwisho wake hasa kwenye zoezi la usajili lilipoanza.
Yeah.
Naamini kwamba kile ambacho alikuwa anakihitaji hakuweza kufanikiwa kupata kwa 100%. Details zingine ninazo, Lakini pia mfumo ambao Simba wamekuwa wakienda nao utawasumbua sana kuja kukaa sawa. Ifike hatua lazima wakubali kubadilisha mfumo mzima wa kiuendeshaji. Wenzao saizi wanajitahidi, ingawa na wenyewe pia hawajafikia kwenye hatua kubwa, lakini wanajitahidi sana kupeleka vitu kitaaluma, kupeleka vitu kwa uweledi, kuhakikisha kwamba majukumu yanaweza kufuatwa na kuweza kupeana majukumu ili baadaye iweze kuwa rahisi kuweza kuulizana kwamba nani anafanya nini kwa wakati gani.
Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini Simba pamekuwa pana timu nyingi ndani ya timu moja. Ukiangalia hata aina yao ya usajili, ukiangalia ndio usajili ambao unafanyika kupita katika area nyingi.
Elia nyingi.
Ukiangalia hata ule mshikamano wa kimaamuzi uko tofauti.
Yeah.
Juzi tulikuwa tunazungumza hapa jinsi ambavyo wamekuwa wakitoa taarifa zao, ukimwangalia rais wa heshima anachokizungumza, ukija kwenye mwenyekiti wa bodi anachokizungumza, ukija kwenye mwenyekiti wa klabu, yani kila mmoja amekuwa yuko na la kwake, na ile inapelekea kuweza kushindwa kujua nani ni nani na anafanya nini.
Ni nani na anafanya nini kabisa.
Kwa hiyo kwenye mwalimu yoyote ambaye ana weledi na ni mwalimu ambaye ni kijana, ukiangalia FADLU kwa age yake sio walimu ambao sasa pengine anakwenda kumaliza, ndio kwanza anakwenda kuanza kazi.
Yeah.
Na Simba nafikiri ndio ilikuwa timu yake ya kwanza kuweza kuwa kama ni kocha mkuu. Maneno mengi ambayo alikuwa amepita alikuwa ni kocha msaidizi.
Kocha msaidizi kabisa.
Kwa hiyo naye anatamani siku aweze kutengeneza PA yake katika soka la Afrika. Maana kwamba aweze kujitangaza na watu waweze kumuona. Kwa hiyo ukienda sehemu ile kiu yako inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo hata wale ambao wamekupa kazi wanatakiwa waweze kuiishi kwenye kiu yako ili kuweza kufanikisha kwenye kile ambacho unakihitaji.
Yeah.
Ilikuwa ni tofauti kwa upande wake.
Yeah.
Mara kadhaa tulikuwa tunamsikia akizungumza kuhusiana na kukosa wachezaji ambao wana ubora ambao alikuwa anawahitaji tokea msimu uliopita. Tulizungumza akizungumza kwamba alikuwa anatamani apate namba 10 mwingine. Kwa maana yake ni kwamba wale ambao walikuwepo kina Jinchezi hawana wengine walikuwa hawatoshi.
Walikuwa hawatoshi kabisa kabisa.
Msimu huu akiwa kwenye mechi za kujiandaa kule nchini Misri akazungumza kwamba anakosa X factor kwenye timu. Alizungumza baadaye wakaja nafikiri watu wakamfix, akaja akasema ninao wa kutosha. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo ukiangalia kuta mwalimu anapitia kwa changamoto nyingi ambazo zinamfanya ashindwe kufanya kile ambacho mashabiki wanakihitaji. Kwa sababu mashabiki wengi wanakuwa hawajui nini ndani kinachoendelea.
Okay.
Wao wanachopewa statement zao wanakuwa wanaamini, lakini kweli niliamini kwa Simba hii hata kama asingeishia hapa nilikuwa simuoni kufika mbali, kwa sababu kikosi alichonacho kisingeweza kumfikisha kwenye malengo ambayo alikuwa nayo.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa ni msimu mwingine wa yeye kwenda kufeli.
Okay.
Na ukiangalia hata katika mechi ambazo zimechezwa hizi mechi mitatu, unaweza kuona sasa Simba mpaka leo hii imeshindwa kupata ule muunganiko. Unashindwa kuiona timu ikiwa katika harmony ya kupambana. Unashindwa kuona spirit. Hata kama mpata matokeo mechi hii mechi ambayo imepita, unaweza ukaona katika mazingira ambayo unaishia tu kushangilia goli, baada ya hapo shughuli inakuwa imekwisha.
Yeah.
Kwa binafsi naamini kwamba mazingira ya klabu ya Simba hayako vizuri. Lazima ifike hatua waamue kutoka na kurudi kwenye misingi ya mpira wa kisasa ili pengine haya mambo mengine yashindwe kuweza kutokea.
Yeah. Okay. Sawa, nilimgusia wakati natambulisha hii mada Mwalimu Gamondi, yeye ndo anazungumzwa kuja kuchukua mikoba pale, lakini pia ziko taarifa zinaeleza ya kwamba Singida Black Stars kama vile wameuma meno, wamesema hawahitaji kabisa mazungumzo hayo. Ni mazungumzo rasmi ambayo Simba walifungua kwenye uongozi wa Singida Black Stars. Tutakuja kulizungumza hilo kwa sababu Singida amesema kocha wao hawezi kumtoa, na kwa nini hawezi kumtoa wako na sababu zao. Wamesema wanataka kupambana kimataifa, lakini miongoni mwa taarifa pia zinaeleza kwamba wanaendelea kutafuta makocha wengine. Swali langu la kiufundi, FADLU anaondoka katikati ama mwanzoni mwa mashindano, timu of course umesema hakufanikiwa kwenye usajili, lakini baada ya kufeli kwenye usajili, kwa maana ya mabosi walishindwa kutoa kile ambacho alikuwa anakitaka. Kuna wakati alikuwa watu anaambiwa atafute option sahihi, yeye ndiye alikuwa na point kina Maema, tuchukue basi hata kwa mkopo anatusaidia wale ambao si alikuwa anawahitaji, lakini ilikuwa kama ni plan B, yeye ndio amewaleta. Sasa anaondoka na waacha kwenye klabu, anakuja kocha mwingine. Hii kitaalam inaashiria nini kuelekea kwenye mashindano ambayo Simba anayaface kwenye siku za usoni ikiwemo ligi ya mabingwa Afrika? Ushiriki wake utakuwa mzuri kwa kiwango gani, SALAMBA?
Na hapo ndio kitakuwa ni kipimo cha kuweza kuona if you have the best quality in your squad.
Okay.
Kama utakuwa na zile quality kubwa na kama utakuwa na misingi ambayo ulitengeneza haiwezi kukusumbua.
Ndio. Ndio.
Yanga walitoa mwalimu katikati ya msimu na wakachange walimu watatu. Anatoka Gamondi, Akaja kaondoka Ramovic, akaja kaingia mwalimu Hamdi.
Yes. Slamovic baadaye.
Akawa amekaa na mwalimu Hamdi yule kutoka KKMC, alikuwa amekaa pale.
Ndio.
Lakini bado ulikuwa unaiona timu ikiwa haitikisiki katika namna ya kiuchezaji wake. Maana walikuwa na quality.
Yeah.
Kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa unakosa mfumo, unakosa muunganiko, lakini uwezo wa mtu mmoja mmoja ukaja kwani ukakubeba.
Ndio. Ukakubeba, sawa.
Sasa kwenye iko upande wa Simba nafikiri watakuwa na wakati mgumu. So jambo la kwanza hawana first 11.
Yeah.
Jambo la pili hawana wale key players ambao wakasema hawa wanaweza kwenda kudominate. Maana yake mwalimu yote anza akaja akaanza na yoyote. Yaani leo hii kwa upande wa Yanga mtu kama Diarra, no matter what, akija mwalimu yoyote lazima ataanza naye.
Okay.
Kutokana na level alionayo ni ya tofauti. Mtu kama Pacome, no matter what, mwalimu akija anaanza naye kutokana na ubora alionao na wengine wengi ambao wako nao.
Anaanza naye. Aliyokuwa nao kabisa.
Sasa unapokuwa na watu kama wale ni rahisi kupata mwalimu mpya akaja kuanza nao. Lakini kwa upande wa Simba ni kama kila mmoja anatafuta namba.
Okay.
Maana yake unakosa kupata wachezaji ambao unaweza kusema hawa piga huwa nafasi ya kwanza ipo. Na leo ukiangalia kwa upande wa goalkeeper kuna wengine wanasema kijana yule aweze kuanza, yule kijana kutoka Zanzibar Yakubu, wengine wanakwambia wanasema nani Kamara iko bora.
Yeah, Yakub Suleiman Ali.
Ukija kwenye eneo la kiungo the same, wengine wanakwambia ni Yusuf Kagoma, wengine wanakwambia Kante, ambao kwa hiyo unakuta kwamba kwenye kila sehemu hakuna sehemu ambayo pengine kidogo kwa upande wa Mpanzu ni kama amejitengenezea ufalme wake kwamba lazima kuweza kuonekana, ingawa na yeye kuna wakati anashindwa kutoa kile ambacho watu walikuwa wanakihitaji.
Wengine wanakuambia Kante huwa anakihitaji, okay.
Kwa hiyo timu imekosa kuwa na wachezaji ambao wenye msukumo kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hofu ni kwamba Mwalimu Fadlu alikuwa ameanza kutengeneza kikosi chake. Tuweza kuona hapa wakina Rushaina wakicheza, wakina Hamza, tumeweza kuona hapa kina Kamara wakicheza, tumeweza kuona kina Kapombe wakiweza kucheza, Yusuf Kagoma akiweza kutumika, Kibu Denis akiweza kumtumia, tumeweza kuona watu kama wakina Mpanzu hao, wakina Jincha Ziawa ndio amekuwa akiwatumia kwenye kikosi cha kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo wanaweza wakapata mwalimu mwingine akaona kwa setup yake na kwa timu anayohitaji aweze kubadilisha. Sasa unapokwenda kubadilisha wakati mashindano yanaendelea, maana yake unaweza kujikuta kwamba unakwenda kupata madhara makubwa ambayo kufanya yaweze kurudisha nyuma, kwa sababu sio rahisi tu mwalimu afike leo kesho aweze kutengeneza timu ambayo itakuwa ushindani.
Yeah.
Kwa hiyo binafsi naiona Simba kama hawatakuwa makini, na nafikiri kipindi hiki wangeweza kusubiria, wangetumia walimu wao ambao wamewazoea wa kila siku kuwatumia. Tumeweza kuona wakiwatumia kina Mgunda, wakati mwingine wakina Matola, wangeweza kuachia hawa hiyo, kwa sababu tayari wameshapita na hao walimu wengine kwa muda, wanaweza wakafanya kitu ili wasubirie dirisha dogo, ule muda wa mapumziko kidogo ndio waingize mwalimu mpya. Lakini kwa kwenda kuchukua mwalimu mwingine hapa mpya, na kama watamchukua basi awe ndani ya Tanzania, utaka kuzungumza hapa mtu kama Gamondi ukimpata itakuwa ni sawa, kwa sababu wakati mwingine ligi Tanzania anaifahamu, kwa hiyo anaweza.
Gamondi, yes, yeah. Yes.
Lakini kwenda kumchukua mwalimu mpya kabisa inaweza kwenda kuwaletea shida na wakajikuta kwamba hata malengo ambayo alikuwa ameweka katika msimu huu wanashindwa kwenda kuyafikia.
Ndiyo, SALAMBA umemgusa Gamondi na sasa ni nyakati sahihi za kumwangazia huyo mwalimu ambaye umemtaja hapo, Miguel Gamondi. Young Africans amepita pale, yuko Singida kwa sasa anafundisha vizuri. Mchezo wa kwanza kimataifa amepata matokeo ugenini, na inasemekana hapa kuna asilimia kubwa sana kwa wataalamu wa mambo wanasema kuingia katika hatua inayofuata. Simba wanamhitaji, ijapokuwa kwa mujibu wa vyanzo majaribio ya kwanza yamegonga mwamba. Singida wamewatolea nje Simba, wamesema kwamba wanauhitaji na kocha wao. Je, Simba kwa jinsi hali ilivyo uendelee kupush dili hili la Gamondi, na kama dili hili la Gamondi likija kutimia, kwa maana ya Singida wakiridhia labda ofa nzuri ama mazungumzo mazuri yatakayofanyika, na mwisho wa siku inaweza lolote likatokea, kwa sababu hata kwa Soas yalitokea makubaliano bwana, tuashumu yametokea makubaliano. Kuna wapo wanatabiri kama itakuwa kidogo ni pigo kwa Young Africans, kwa sababu ni kocha mzuri na anaweza kuitengeneza Simba bora na wakaleta shida kwa klabu ya Young Africans kwenye ushindani hasa kwenye ligi hii. Imekaaje Domi?
Kwanza nafikiri kuvunja mkataba wa kocha ni tofauti na kuvunja mkataba wa mchezaji.
Okay.
Kwa sababu kocha wakati mwingine anaweza kaamua tu kununua mkataba wake. Kwa hiyo itategemea na nguvu mlionayo upande wa pili ya kuweza kumshawishi. Kwa bado ulikuwa umesaini contract ya miaka miwili na timu yako inasema kwamba hatuwezi kukuachia mpaka kiasi fulani, anaweza akapush kama ambavyo mwenyewe bado alikuwa viongozi walitamani kuweza kumbakisha, lakini ameamua kuondoka.
Yeah. Ameamua kuondoka kabisa.
Kwa hiyo inakuwa kama ukipushi na mwalimu akiangalia maslahi na akiwa na ndoto zake nyingine anaweza akaondoka hata kama timu inaamua kumshikilia, kwa sababu ni mtu mmoja tofauti na impact ya kwenye timu. Lakini pia issue ya ubora wa kikosi cha Gamondi akiwa Yanga sio lazima uweze kureflect Singida, sio lazima uweze kureflect Simba kama atakwenda, kwa sababu ubora wakati mwingine inategemea na kundi ambao unakuwa unalikuta uko nao, na aina ya mpira wa Gamondi ni mpira ambao Simba walishaukataa.
Na Simba, okay. Unakutana nalo.
Yaani huu mpira ambao Gamondi alikuja nao ndio mpira ambao Simba walikuwa wanacheza huko nyuma mpaka watu wakawa wanawatema kama ni pira biriani, kama unakumbuka. Baadaye wakaja walipopata mwalimu kutoka Vipers, mwalimu Robertinho, wakaja wakahama wakaenda kwa direct football na hawakufanikiwa tena kurudi katika mpira wao. Akakuja Robertinho, akaja Benchika na wengine wengi walikuja kupita. Hawakufanikiwa kurudi kwenye mpira ambao watu walifanya waipende Simba na kuanza kushabikia. Ule mpira wa kina Chama, ule mpira wa kina Deokanda, ule mpira wa kina Bwalya, wa kina Miquissone, ule mpira ule wakati huo tunazungumzia wa kina Mzamiru Yassin wa moto na wengine wengi ambao walikuwa wako nao.
Wakina Miquissone.
Kwa hiyo kupata mwalimu anapokuja ni lazima uwe makini. Yanga wamekuwa makini sana kwenye kuchukua walimu ambao wanaamini kwamba wataweza kuja kuendeleza falsafa walionayo. Ndio maana hapa katikati mpaka sasa wako na walimu wanne kwa muda mfupi, lakini bado Yanga bado unaiona ikiwa na asili yake ile ya mpira ambao wamekuwa wakiucheza. Pana mabadiliko machache ambayo yanatokea, lakini bado hayajahamisha kwenye falsafa yao au kwenye aina yao ya uchezaji.
Okay.
Kwa sababu nini? Wanachukua walimu ambao wanakuja kufiti kwenye kile ambacho wao wanakihitaji. Kwa hiyo na Simba nao wasikimbilie tu kuchukua mwalimu mkubwa na mwalimu mzuri, kwa sababu tu ni mwalimu mkubwa na mzuri.
Okay.
Chukua mwalimu ambaye unaamini kwamba kile ambacho FADLU alikuwa ameanza kukifanya, kama mlikuwa mnamuelewa, basi atakuja kukiendeleza, au kwa aina ya kundi ambalo mnalo, kwa maana wachezaji hawa wanaweza kwenda kufiti vizuri kwenye mwalimu wa namna gani.
Yeah.
Je, wanakwenda kwenda kufiti kwenye kumiliki mpira, kwenda kwenye mpira wa kasi, kwenye direct football na mengine mengi.
Okay.
Kwa hiyo hayo ndio ya kuiangalia.
Mengi.
Sasa hizi sio wakati tu wa kuangalia pengine mwalimu Nabi, mwalimu Gamondi, si mwalimu Ibenge, hapana.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu kila mwalimu anaweza kwenda kufanya vizuri kutegemeana na aina ya resource, kwa maana wachezaji ambao makuta katika timu husika.
Dominic Salamba, mimi nikupongeza kwa uchambuzi mzuri na nikushukuru sana.
Nakushukuru pia ndugu yangu.
Ndio bana, huyo ni Dominic Salamba, amepata kusikia mengi na mazuri akizungumza hapa. Jina langu naitwa Cisco, nikupongeze wewe ambao ulituchagua sisi. Hakika umeselelea matangazo jadili kweli kweli na umepata vitu vizuri kutokea kwetu. Endelea pia kuwa nasi kwa sababu ndio kwanza tumeanza sisi, tumejipanga kweli kweli kuhakikisha tunakupa taarifa nzuri za michezo na burudani zisizokuwa na shida wala shaka yoyote. Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Nyuma ya kamera Anko Vuma Zela Busara. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.